Tanzania. Mwenyezi Mungu kwanza awasaidie, awatie nguvu familia na kila kitu.
Amin.
Haya mambo hutokea na Tanzania sio ya kwanza.
True.
Kilichotokea pale ni kwamba kila msanii alikaa kimya, aliogopa kuongea kwa sababu ukiongea history. Umeelewa? Kwa hivyo tuwaoneni huruma kwanza, tusiwacheke.
Okay.
Tuwaoneni huruma, kazi zao wengi wameharibika, kazi zao zimeharibika. Sasa hivi mtu ukiachia kazi, yani ukiachia kazi Tanzania wewe, sina, kuna mtu ameachia kazi?
Bado.
Hauwezi achie,
Wameahirisha mpaka mwaka ujao wengi wao.
Mpaka mwaka ujao ndio waachie kazi, kwa sababu hawakuongea kilichotokea.
True.
Hicho ndio kimewakosti. Na huku Kenya hatuwataki. Kwanza mimi naongea kama Kidis the Jembe. Huku Kenya hatuwataki. Jenga kwenu alafu nenda kwa watu.
Kweli.
Kwa hivyo wasilie, hatuwapi show. Sisi wenyewe hapa tunang'ang'ana. Pangu pakavu ntilie mchuzi. Wali wangu wa pojo, pojo kavu hainaga mchuzi.
Kweli.
Wewe unataka vipi kuja huku? Wao kule kule wangeongea. Una ongea, oi, know how, learn how to sacrifice yourself. English, am I right in English?
Kujisimamia pia.
Learn, kujisimamia. Unashindwaje kuongea jamani kilichotokea? Mwenyezi Mungu poleni, hivi na hivi, serikali haikufanya poa. Poa tu fresh. Kwani nini? Sasa inakuwaje una numbers milioni 5, watu wamekufollow milioni 5, ukiweka mziki leo hao watu wamekung'utwa mtaani alafu unashindwa kuongea. We vipi wewe? Mimi wale siwataki huku. Ah, nimesema hivyo. Mimi ni binadamu bro. Wewe watu wamedhulumika, wamedhulumiwa. Unashindwa nini kuandika? Wewe una milioni 7 followers na ni wale wale na wale wale ambao barabarani kule wamekiona cha mtema kuni. Alafu leo unashindwa kukaa Na ndio watu wanaokusupport ma streams.
Na ndio watu wanaokusupport.